Tuko hapa kwa ajili ya jambo kubwa ambalo linaikabili timu yetu ya taifa ya Tanzania, nalo si jingine ni ushiriki wa michuano ya CHAN. Tayari viongozi wetu wameshatimiza wajibu wao. Wajibu wao ilikuwa ni kuomba kushiriki michuano hii, wakapambana. Nchi nyingi zilikuwa zikihitaji kuandaa mashindano haya, lakini kutokana na uimara wa serikali yetu na uimara wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tukashinda tenda hii na tukapata nafasi ya kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa 2025. Wao wameshatimiza wajibu wao. Palipobaki ni kwetu sisi wa Tanzania, ni kwetu sisi mashabiki wa mpira wa miguu kwenda kuonesha kwa vitendo ya kwamba walipigana vita ambayo ndani yake ina uhalisia, na uhalisia wake ni sisi kwenda uwanjani katika mechi zote ambazo michuano ya CHAN itakuwa inacheza. Haijalishi iwe ni Tanzania, iwe ni timu yoyote ile, ili mradi ni Benjamin Mkapa ana uwanja wa Amani kwa kule visiwani Zanzibar. Jukumu letu sisi ni kwenda uwanjani kushuhudia mechi hizo. Lakini tukio kubwa kabisa ambalo linabeba thamani ya mashindano haya na itabeba thamani ya Tanzania ni mechi ya tarehe 2 ya mwezi wa 8.
Kila mtu ana nafasi kwenye kushiriki kuhakikisha mashindano haya yanakuwa mashindano ya kukumbukwa, lakini kuhakikisha timu yetu inashinda. Wachezaji wao wanacheza pale ndani, viongozi tuna shughuli ya kuhakikisha mazingira kwanza ya viwanja, lakini maandalizi ya timu yetu yanafanyika. Lakini nyinyi kama washabiki mna jukumu la kuhakikisha mnaiunga timu yetu mkono kwa hali na mali, mnajitokeza uwanjani, mnaishangilia, mnakijaza kiwanja cha Benjamin Mkapa. Watakaojaliwa kwenda Zanzibar wanaujaza uwanja wa Amani Zanzibar, na kuhakikisha timu yetu inaona kwamba Tanzania nzima iko nyuma ya mgongo wake. Kwa hivyo mimi niwaombe, serikali imetekeleza jukumu lake. Mheshimiwa Rais ametuelekeza na sisi tumefanya kwa maelekezo yake. Tumejenga viwanja, tumekarabati viwanja, tumefanya maandalizi ya timu hizi, na sasa ni jukumu lenu na ni jukumu la timu kuonyesha kwamba jambo hili sio jambo dogo na ni jambo la nchi, na kwamba hii ni nchi ya mpira.